Movie inaanza hapa, anaonekana boss lady huyu Vanessa na huyu mwingine ni Tony, mfanyakazi wa mbunge mmoja huko Lagos. Hapa walikuwa na kikao kwa ajili ya kuandaa mwanamke ili wampelekee mheshimiwa, na huyu Vanessa alikuwa ndo master sasa wa kuuza hao wanawake kwa waheshimiwa mbalimbali pale jijini Lagos. Tayari hapa wamekubaliana ni mwanamke gani ataenda kulala na mheshimiwa usiku wa leo. Bana, mimi ni Meki Mchane na hii ni Make TV. Subscribe channel yetu kwa movie kali zaidi. Lakini pia usisite kunicheki WhatsApp. Namba yangu ni hiyo hapo 0789 102 915. Anatoka Tony anakuja Amaka. Huyu ni mfanyakazi pia wa Vanessa. Yaani ni moja kati ya wanawake ambao wapo chini ya wakala wa Vanessa. Na hapa ameleta taarifa kwamba Gera amejiondoa kwenye usimamizi wao. Aisee, ile ilimvuruga sana Vanessa, kwani huyu alikuwa ameshathibitisha tayari kule mheshimiwa atalala na huyo Gera usiku wa leo. Sasa itakuwaje? Vanessa na Amaka wakaenda moja kwa moja mpaka kwa huyo manzi Gera. Vanessa anasema, Gera usinitanie, inakuwaje unasema umeacha kazi na sisi huku tayari tumeshapata oda ya mheshimiwa mkubwa hapa Lagos kwamba utakuwa naye usiku wa leo. Aisee, Gera anasema nimechoka kwa mambo ambayo nimefanya, inatosha, siwezi kuendelea tena. Vanessa anasema hunijui wewe, yaani sisi tumepokea oda na mbunge anakutaka wewe, kisha unakuja kuniambia umejitoa, hii haiwezekani. Gera anasema naomba muondoke hapa, kwanza mume wangu yupo na sitaki ajue biashara zetu. Vanessa anasema usitutanie, naomba tuonane leo mapema. Mume wa Gera anakuja, anauliza ni kina nani hao? Gera anajitekenya ajue aseme vipi. Gera akasema yule ni Vanessa. Mshikaji kusikia Vanessa akashtuka, kwani huyo ni moja kati ya Big Mama za Lagos pale zenye connection kubwa mno. Anauliza hiyo connection uipataje? Ishikilie basi tutengeneze biashara. Aisee, kumbe mwamba hajui mke wake anajiuza na yupo chini ya Big Mama Vanessa huyo. Ha, ni kisanga tu humu. Hapa sasa mjengoni kwa Big Mama Vanessa yupo na tag lake huyu Amaka. Amaka huyu naye ana mwanaume lakini anatumika kwa ajili ya kuuza mwili chini ya Vanessa. Hapa analeta ripoti kwamba Gera hajaja kuripoti. Ile ilimvuruga sana, kwani hakuna ambaye angekataa kufanya kazi na Vanessa kwa zile connection alizonazo. Big Mama Vanessa akashtukia mchongo akasema haiwezekani, lazima kuna mtu kaiba mtu wetu. Haiwezekani Gera achane na kazi hii kwani hana hela hiyo, akataa pesa. Pale Amaka anamjuza kwamba ni kweli unachosema, ni kwamba Gera hajaacha kazi hii bali amepata wakala mwingine. He, Vanessa anashangaa, yani kuna mtu ametuzidi connection Lagos hii mpaka aende huko, na huyo wakala wake ni nani? Amaka anataja pale kwamba huyo wakala anaitwa Tida. We, Vanessa hakutaka kupoteza muda akasema washa chuma, uelekeo ni kwa huyo Tida, sasa tukaonane naye. Bwana huyu Vanessa sasa alikuwa ni Big Mama haswa hapa Lagos. Angalia tu kwanza chuma hizo. Yaani huyu alikuwa akimiliki kundi la wadada na anajipatia hela nyingi kwa kuwatumikisha kingono. Ndio hawa hapa sasa uso kwa uso na Tida. Kwanza Tida mwenyewe sio wa mchezo. Chuma anayo drive nayo sio poa. Kwa hiyo ni kweli umemchukua mtu wangu ambaye hujui tumetoka wapi na unajiita Big Mama eh? Uthubutu wa kushambulia ngome yangu umetoa wapi? Tida huyo naye anacheka kwanza, anadharau bala huyo. Anauliza tu ngome yako ipi? Una ngome kumbe? Mimi sikujua hilo. Sasa umeshawahi sikia kupanua himaya? Basi Tida ndo anachokifanya hicho, na ukichelewa nitachukua hao wadada wote unaomiliki. Vanessa anasema yani wewe ndo unatanua himaya? Wewe ndo unataka kuwa mkubwa hapa Lagos kunizidi mimi? Ha, huwezi. Nina mamlaka ya kufanya hayo makubwa ambayo huyatarajii. Basi pale wanawake tena wakikutana ni mipasho tu hapa. Wangekuwa wana wameshazipiga muda tu. Kila mtu anakula 50 zake. Tida anasema Gera ameona fursa na ameamua kuitumia. Acha dada wa watu apate anachostahili. Huna connection za kutosha kwa ajili ya kufikisha mafanikio ya watu wako. Kwa hiyo achana na Gera, ameshakuwa mtu wangu. Vilipigwa vitisho pale, Vanessa akaona huyu sasa tupambane naye kwa njia nyingine. Akaondoka zake pale. Vanessa na Amaka hawa hapa sasa wanajadiliana tufanyeje. Amaka anashauri kwamba tuongeze pesa kwa yule Gera kwa sasa ili tumalize kwanza oda ya huyo mheshimiwa, kwani anamtaka yeye tu, hatuna cha kufanya. Vanessa anasema siwezi kufanya kitu hicho maishani mwangu, yani nimuongezee hela mtu mmoja kwa sababu ya hiyo oda moja, tutajua cha kufanya. Nataka Gera ajutie maisha yake yote kwa nini amehama kufanya kazi na sisi. Sasa cha kufanya, mpeleke mdada mpya yule Sharon akaonane na msaidizi wa huyo mheshimiwa, kisha mpeleke huyo, atakuwa ni mbadala wa huyo Gera. Tayari bana, chuma kimewaka huku. Sharon ndo huyo hapa amekutana na mfanyakazi wa mheshimiwa hapa, wanazungumza tayari kwa ajili ya kupelekwa hotelini sasa. Tony anauliza, unaonekana ni mgeni wa haya mambo eh? Utaweza kweli? Sharon anasema tuendelee na kilichotuleta hapa, na si kila mtu anayefanya hii anapenda, wengine tuna matatizo yetu tu. Du, jamaa akaona hii noma sasa, akasema nifuate huko, lakini tafadhali usizingue huko, kwani mheshimiwa ana mambo yamenyooka sana. Mimi sijawahi kufanya kazi na wewe, kwa hiyo sikujui. Huyu hapa Amaka anaendelea pia kupambania vikao na wateja wao wengine.
Kabla hajaingia hapa anapigiwa simu, anaambiwa mume wake anaonekana hotelini na mwanamke mwingine. Nilikwambia hawa wanafanya biashara hii lakini wana ndoa zao. Huyu sasa yeye alikuwa ana kibenteni chake, anakilea hicho. Na hapo sasa anapata taarifa kwamba ameonekana na mwanamke kubabake. Safari ilibadilishwa na uelekeo ukawa ni nyumbani akapambane na huyo mume wake. Mambo ya wababa ndo haya huku sasa. Tayari Sharon ameshaenda kwa mheshimiwa hapa hotelini kama ambavyo ameagizwa. Bahati mbaya au nzuri, mheshimiwa akawa na simu nyingi sana pale. Watu wameshaharibu kazi huko, amepagawa, haelewi nini cha kufanya. Baada ya kumaliza kuongea na simu, Sharon alijaribu kuingilia mada, lakini akaambiwa hayakuhusu, tekeleza ulichokifuata hapa. Kwanza akasema sijisikii tena kufanya kitu na wewe, cancel order hii utoke hapa, mimi nitalipia, sijisikii kufanya chochote sasa hivi. Sharon anasema kwa hiyo mambo yako yapo vibaya, unanifukuza inasaidia nini? Niambie nikusaidie mambo yako. Mzee anasema we ni malaya tu, utanisaidia nini kwenye mambo yangu? Sharon anasema utendaji wa watu unategemea na uwajibikaji wako. Tunaenda kwenye kampeni. Huu ndio muda wa kujenga timu na andaa mikakati ya kampeni kisha anza utekelezaji mdogo kwa sasa. Mzee anashangaa, kumbe una akili hivi? Kwa hiyo unanishauri nifanyeje kwa sasa? We mzee pale tayari Sharon ameshajihakikishia uaminifu kwa huyu mbaba sasa. Ilikuwa noma sana. Huku kwa Amaka sasa, njia nzima analalamika tu. Yaani wanaume wengine nimemwonea huruma hajiwezi. Nimempa kila kitu ndani. Afu leo anaenda kutembea na kasichana kadogo. Amempa nini sasa? Aisee, ngoja nifike. Atajua mimi ni nani. Yaani shida moja ya hawa mamas ni kwamba ukiwa naye unatakiwa uwe mpole tu, kwani huwezi shindana na mwanamke mwenye mafanikio yake tayari. Amaka ndio huyo, anaingia ndani anakuta chuma kimelala hapa. Kimeshapiga vyombo balaa. Kuamshwa tu hapo na kofi zito juu. Amaka anasema, wewe mimi nakupambania uishi maisha mazuri. Wewe unaenda kudeti na vitoto vina miaka 16. Yaani unaona mimi sina maana, si ndio eh? Saa ngapi Amaka asichukue mkanda hapo? Basi mwamba anapata kipigo stahiki hapo. Kuba bek. Jamaa anapitia yote haya kwa sababu amechagua tu kulelewa. Mwanamke kama huyu hela yake ngumu, bora uikimbie tu. Achelewe kukupeleka kwa Didi huyu. Noma sana. Jamaa basi kala kipigo tu pale haamini. Huku tayari mheshimiwa amemalizana na Sharon. Anakuja kumsifu mfanyakazi wake Tony, anasema yule dada uliyeniletea leo ni wa moto sana. Kwanza na akili. Pia amenisaidia kunipa mbinu za kushinda uchaguzi. Naomba nimuone tena siku nyingine. Nyota inawaka kwa Sharon. Siku ya kwanza tu tayari amependwa na tajiri hapa. Huku baba yako aliendelea kukaa kikaangoni, hajaamini yale ambayo anayapitia. Wamama wataua vijana hawa. Huku Big Mama Vanessa anauliza, mheshimiwa amefurahi? Anasema hatujafanya kitu lakini nimemshauri mambo yake. Vanessa anawaka pale. Anasema hilo sio jukumu lako, kazi yako ilikuwa ni nyingine. Vanessa anahofu kwamba asije kuwa ameharibu laini yao kwani inawapa hela nyingi sana ile. Huku Gera sasa ambaye ni yule aliyehama kwa Vanessa anarudi asubuhi, mume wake anauliza mbona asubuhi na simu ulizima? Basi anajitetea pale, mambo yalikuwa mengi jana kazini. Sawa mke wangu, lakini pokea hata simu. Maskini mwamba hapa hajui kama mke wake anatumika huku kwenye biashara na waheshimiwa. Anaagana na mume wake, mlango unagongwa tena. Anaenda kufungua, mara Vanessa huyu anauliza, mama vipi tena mpaka kwangu? Biashara zetu tunamalizana nje, mume wangu hajui haya mambo, lakini nimekuja hapa kwa taarifa moja tu, una masaa 24 kurudi kwenye genge yetu. Kama umepata tag jingine, basi jua kwamba umeingia kwenye vita na mimi. Najua kila kitu kuhusu wewe. Sasa usiponisikiliza nitaharibu kila kitu chako na kukiweka mitandaoni, hata ndoa yako hii utaipoteza. Aisee, zile kauli zilimvuruga sana Gera. Ilibidi amwambie bosi wake mpya Tida kwamba Vanessa ananiandama sana huku kubabake. Yaani ile ilikuwa ni vita tu kati ya wababe hawa wawili. Tida amemfuata Vanessa kumpiga biti tena kwamba aachane na mambo ya kumpa vitisho msichana wangu, huwezi kufanya chochote wewe. Vanessa anasema unasahau kwamba huyo ni msichana wangu na mimi ndo namjua kuliko wewe, kwa hiyo hunitishi kwa lolote. Yani pale pesa zinaongea, kila mtu ana power ya pesa lakini pia connection. Sasa hakuna anayemtisha mwenzake. Akiwa mbele ya Tida basi anajifanya hamuogopi, lakini ndio hawa hapa wakikaa wawili hofu ni kubwa. Kila mtu anasema Tida ni mtu hatari kwetu, tufanye jambo haraka kabla hajaiba laini zetu. Amaka anasema kuna mpango tuanze nao haraka. Tida anafuatilia dili la wageni kutoka Abuja, wanakuja hapa Lagos, kwa hiyo tufanye mpango tuingilie kati kuanzia hapo. Basi wakasema tukae haraka tuweke mipango chini. Amaka anamleta ndani msichana huyu ambaye walimwagiza kazi huko Abuja, na huko anaeleza kwamba kuna mkutano mkubwa sana wa viongozi wa Nigeria watakuwa hapa Lagos. Sasa hapa tunahitaji kujipanga ili tuweze kupiga hela nyingi sana zipo. Ni sisi tu kuandaa visu vya uhakika, hizi mboga ni za kwetu. Mambo yanachangamka sasa hapa. Ndio huyu hapa sasa dada ambaye alitoka huko Abuja, anaitwa Bisalo yeye. Huyu amekuja kwa huyu Sharon ili apeleleze upande wa Tida wamejipangaje kuhusu hilo dili la wageni kutoka Abuja. Bisalo alikuwa ni shoga yake na Gera, Na hapa alikuwa hana wasiwasi, anajiachia tu mambo yote. Na Bisalo alikuwa anajaribu kumshawishi arudi tena kwa Vanessa. Gera anasema siwezi kurudi kule, bosi wangu mpya huyo ana connection vibaya mno. Kwanza kuna mkutano huo unakuja, lazima sisi ndo tuchukue kazi za pale. Basi pale wanatishana kwamba sehemu yake ni bora kuliko mwingine. Ndio hawa hapa Bisalo na Gera wanatoka tena. Na hapa Gera anamshawishi tena Bisalo naye ahame kwa Vanessa kwani hawezi kumsaidia chochote. Taratibu sasa Bisalo naye ameanza kuingia kwenye laini, wanatoroka kwa Vanessa waende kwa Tida sasa. Na mwisho wa siku Gera anasema afanya maamuzi haraka, mimi nakupeleka kwa bosi wangu haraka tu. Basi Bisalo anasema limeisha hilo, kazi ipo, usikose sehemu inayofuata. Vanessa anazidi kupoteza tu majembe yake. Na vipi dili la ugeni wa huko Abuja, atapata nani, Tida au Vanessa? Twende pamoja sehemu ya pili. Mimi ni Meki Mchane na hii ni Make TV. Nitafute WhatsApp kwa namba 0789 102 915 ili tuweze kwenda sambamba zaidi kwa movie nyingi zaidi. Asante.